Cheka, hakuna noma, watu taratibu wanamiminika, mtoto mzuri kapita na lips pata shika. Ah, nguo kuchanika, mtoto mzuri anajua kukatika. Okay, mnataka kucheka kidogo, si ndio? Mfurahi, mchekeshe hizo mbavu zenu. Ladies and gentlemen, make some noise kwa TXDULLAH. Wow. Ah, hey, ah, hey. Ah, hey, nzuri.
Habari, naona mmependeza hapo.
Ehe. Mnamkum.
Naomba kwanza nianze kwa kusali.
Ehe.
Nitasali kwa mmoja mmoja.
Sawa.
Ungeutuliza ushetani ili niweze kusali. Sasa wakati nasali, kila mmoja anyoshe mkono juu, lakini huo mkono usiwe mtupu, uwe una sadaka. Na kama huna sadaka, nikisogelea hapo tikisa kichwa ili tusisumbuane kumwombea mtu ambaye hana sadaka. Naomba basi niwakaribishe TXDULLAH Mnyama. Hawa ni vijana wangu Chardtalent pamoja na Madirisha. Hayo makofi hayatoshi. Safi.
Yes, mambo vipi? Kama ushie kumwambia binti yoyote ule unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Sijaguswa kaka.
Umeguswa bwana.
Sijaguswa kaka.
Kaka umeguswa.
Kaka sijaguswa.
Huo msiba umekugusa. Kwa sababu haupoagi hivi.
Msiba umeniuma, sijaguswa kaka.
Umeguswa kaka.
Kaka tuelewane, sijaguswa.
Bana, mimi na baba yangu tumepishana mwaka mmoja.
Eh.
Kama hautaki basi. Pia mimi ni Mwarabu.
Eh.
Ni jua tu, ila kama hautaki pia basi.
Bas. Make some noise kwa Chardtalent.
Mimi naitwa Madirisha Comedian.
Ehe, olemola sana.
Lakini nalemola sana, lakini mimi ni Mchaga kutoka Rombo.
Talakea.
Kule Uchaga mimi wananijua kwa jina la Kimaro.
Ehe.
Kwa mimi ni Mchaga wa Rombo kabisa, ila sema nimekulia Marekani.
Ehe.
Yaani hata ninavyoongea hivi kuna ka Marekani kamini affect.
Eh.
Hamna mtu anaweza kujua.
Kaka mimi
Hamna mtu anaweza kujua kama wewe Mchaga, kama wewe Msukuma yeye.
si ndio? Mimi sio Msukuma.
Ila hakuna mtu anaweza kujua kama wewe Msukuma.
Mimi sio Msukuma, mimi ni Mchaga.
Sawa Mchaga ila si Msukuma.
Mimi sio Msukuma.
Kama hutaki basi bwana.
Ya, nirudishe kwa mtumishi nafikiri.
Ehe. Mtumishi, kuna unataka utuombea tena?
Sina story. Eti siwezi kuombea watu hamna hela.
Mm.
Watu wana kofia tu mawani wameweka juu. Unaniona binti yangu? Safi. Unaweza ukajua mtu anakuona kumbe kasinzia. Unasema tuko pamoja, kumbe wewe ndo uko naye. Sio yeye uko na wewe. Safi, vijana ni wengi, wengine wana kama akina Yuda nywele zile unaona. Kiukweli mambo yanapendeza. Kila mtu na staili yake ya kofia. Ili mradi tu maisha yaende. Tunayapeleka vile tunavyotaka sisi.
Eh.
Yaende yafanyaje, kutakucha kesho. Ya, nirudishe kipaza kwako.
Sawa. Kipindi hichi cha mvua ndo unaambiwa ndo kipindi ambacho watu wengi wanatakiwa watafute nyumba. Ukakutana na dalali TXDULLAH akiwa na mwanangu Chardtalent hapo.
Ni kweli.
Wakakuingiza mkenge ndugu yangu.
Nyumba nilikuwa naitaka ni nyumba ambayo ina geti.
Eh. Ehe.
Geti lilikuwepo.
Eh.
Shida kwenye geti kuna ukuta tena. Alafu namuuliza dalali, sawa nyumba kweli ina geti.
Eh. Eh.
Gari nitaingiza wapi? Eti gari nitaka liruke hivi kama binadamu. Kweli.
Vijana kama watauona ufalme wa mbingu?
Sio kuona. Hata kuusikia au kunusa hawezi kuona.
Hatari, mpe mic hapo TXDULLAH, inakuwaje?
Bwana kama kaa.
Mzuka wiki.
Kabisa.
Kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam au vipi bana?
Yeah, for sure.
Safi. Kuna ile clip yako bana, moja ya clip upendwa na watu wengi sana. Una clip nyingi of course napendwa. Lakini ile uko zako Zanzibar mzee wangu. Eti unapiga unalima, ulipigiwa simu ukasema huko unalima mashambani alafu ukaona unakaanga pweza. Ukashika mchanga. Hizi ni pweza.
Kwa watu tusishike mchanga kaka.
Tell me, zile ideas zinatokea wapi?
Mimi naishi kwenye uhalisia.
Okay.
Yani ideas zinakuja kutokana na vitu ambavyo tunakutana navyo.
Okay.
Mitaa tuliyotoka.
Okay.
Ni mitaa fulani, mitaa ndo inacheke.
Unachekesha.
Juzi tu nimetoka kusema hapa.
Njoo ukae hapa Dula, Rich na kuna city hapa pia mwanangu wa Rombo Tarakea utakaa hapa tutatosha hapa, aongezeke mmoja hapo na hapa tunamaliza mmoja. Chard Talent, okay, sawa. Tuko vizuri ama eh? Haya.
Kama nilivyotoka kusema hapa juzi tu kwenye show moja ya Chekatuni, ni reality of course. Maisha yana disappoint.
Okay.
Yaani watu wanachotarajia na kinachotokea ni tofauti.
Tofauti ndio.
Nimekutana na bubu anaitwa Maneno. Sasa unajiuliza Maneno anatoa wapi?
Bubu
anaitwa Maneno. Alafu jezi yake kaandika semaji. Sasa Ndio hicho uelewe anasema nini.
anasema nini?
Kwa hiyo ndio hivyo. Kama mimi siku zote nasisitiza ushauri. Afu ushauri wenyewe kwenye maokoto. Ndio maana kina dada walioko humu, usije ukamwacha mwanaume anakupa 100,000, ukamfuata mtu anakupa 400,000. Kwa nini usichukue 500,000?
Uchukue wote wawili.
Akili.
Hajasema unipe bwana.
Ushauri tu. Ushauri tu, sio? Hakuna noma. Chadi vipi mzee wangu?
Kama kawaida.
Hongera mzee, umekuja kwa kasi sana. Yaani naona numbers na ufuatiliaji wa watu umekuwa mkubwa sana.
Ya kweli kweli.
Napenda karakta zako tofauti tofauti ikiwepo pia Masai.
Ya Masai.
Yaani ukisikia Masai, yaani kama au mtu akutazami, anaweza kuzani kweli wewe ni Masai.
Ya.
Lakini akija kuona mwanetu huyu ambaye ukimwona baba ulikuwa hujui kama kwa nini baba anasema msipige kelele.
Kwa nini?
Ulikuwa hujui kwa nini baba anambia kaeni kimya, pendi kelele.
Okay, mimi nilikuwaga zamani hivi tukikaa nyumbani, baba anakwambia sitaki kelele, tokeni. Tokeni nje. Kumbe kelele na madeni ni vitu sita tofauti rafiki yangu. Yaani kumbe kelele zile mtu akiwa na madeni unamchanganya, unamuongezea. Kwa zamani nilikuwa siamini mtu akisema sina tamia, haya nimewaruhusu njoni mnisachi.
Okay.
Kwa kama hamuamini kuwa haiwezekani mtu kukosa hata 100, mnaweza mkaja mkanisachi hapa. Alafu mkinikuta hata na 100 mimi nawapongeza. Yeah.
Make some noise kwa Chard Talent. Unamkuta mshua yuko tu kaka zake barazani na nini, anahesabu tu vidole uelewi. Kumbe unajua madeni na kelele haviendani.
Vitu sita sio viwili.
Vitu sita ambavyo tofauti tofauti.
Vinakuwa tofauti tofauti.
Man, unaweza kuimba, nikwambie ukweli. Una hiyo talent ya kuimba.
Yeah.
Uliwahi kuanza kuidevelop talent ya kuimba?
Yeah, tuko kuna project tunafanya za kuimba ambazo soon zitakuwa released.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice.
Acha kudanganya watu. Mimi nilimuelekeza. Watu wanaoimba serious wako wengi. Unaelewa? Ili uzingatiwe, inahitaji uwe tofauti.
Okay.
Unaelewa? Sauti anayo, kuimba vizuri anaweza, ila akiimba vizuri anaonekana underground.
Anaweza. Okay. Kwa hiyo
Akichekesha anaonekana katoboa. Kwa hiyo lazima uende sehemu ambayo watu wanaitika.
achekeshe.
Wewe mwenyewe unaweza kuimba ila.
Huu mwalimu by professional. Unaweza kuimba kidogo TX?
Nimemfundisha fundisha sasa hivi yuko vizuri. Kuna ile I found a love, piga ile.
Kidogo?
Sauti
Sauti ninayo, sema nashindwa kupanda.
panda sasa ya I found a love you.
Hauna ngata sana meno.
Meno yeye aachie sasa. Umeona sasa utaalamu. Tukimpa maneno tu.
Anaweza.
Kwa hiyo yeye I found love anasemaga I found love ndo anakosea.
Tumeona.
Kwa hiyo I found love yeye anasema I found love.
I found love, anasema afande.
Kwa hiyo ukimpa maneno vizuri akayashika, msanii.
Yaani comedy mmesahau.
Nakubali sana mzee. Ile tugie Kimasai kidogo. Like msikilizeni, mnaweza mkasema ni Mmasai huyu jamaa. Let's go.
Nilikuwa nasema kwamba unajua mimi sasa hivi hapa nataka nikufanyie surprise.
Nani?
Surprise unajua?
Nini?
Ile kitu ambayo mtu unakuwa unamshangaza.
Surprise.
Huyo surprise huyo. Huyo surprise huyo. Sasa nataka mwaka huu. Nataka nikuletee hapo wewe si unatangaza? Nataka nikununulie faiki. Hiyo kama hii.
Nini?
Faiki.
Nini?
Si ile ambayo unashika kama hii.
Mike.
Huyo faiki huyo. Huyo faiki huyo. Unajua?
Mike.
Huyo na huyo Pamela huyo. Sio, ndio huyo Pamela.
Nini? Nini?
Sio anashuti hapo.
Kamera.
Unajuaga wewe unafahamu mavitu ambayo yananishinda tu kuyasema vizuri. Niko nimekuja na boss Masawe mwenyewe huyu hapo mwenye nyumba. Anasumbuaga hapo nyumbani, yani mtu hata ukienda kwenye sherehe Kimbata huko. Unapajua Kimbata?
Wapi?
Kimbata kule watu wanajaga wanakunywa pombe.
Wapi rudia?
Kimbata huko. Kimbata huyo boss Masawe anamjua ki.
Masai.
Uye.
Kwa siku hizi haulindi kabisa hapa.
Si ndio nilienda Kimbata?
Ni Kimbata.
Si ndio? Sikule ambapo watu wanajaga hadi watoto wa kike.
Kitambaa cheupe.
Huyo Kimbata huyo.
Kwa hiyo Masai.
Huyo.
Kwa hiyo wewe sisi tuna baadaye utulinde unaenda kitambaa cheupe.
Sasa mtu jamani asifanye hata unjomanti.
Njomati?
Mtu hata asijilasi mwenye asijilalaski.
Kurelax.
Huyo.
Sasa Masai, tunapozungumza hivi, tabia imezidi.
Yeah, huyo.
Nitakukata mshahara.
Nakata mshahara? Ya kwako?
Wewe si kwani nimekuajiri kufanya nini?
Si nilinde? Kwani kwenye mwezi mzima umewahi kuibiwa?
Sasa kwa nini haulindi unaenda kitambaa? Basi tunafanya hivi, hautafanya kazi tena kwangu.
Nafanya. Kwani Nafanya.
Hautalinda?
Nalinda, utanikuta tu nje. Kwani wewe unakaga nje? Sinakaa ndani, unakaa ndani unalala. Kuna muda mimi nasikia usingizi, wewe unakuwa umelala mwenyewe.
Wow, so poa, make some noise kwa Chadi, of course, talent, make some noise kwa TXDULLAH. Masawe, of course, na kila mmoja alofika hapa imekuwa poa sana bwana. He got talent, right? Nani kakupa jina hilo? La Chard Talent kutoka kwenye Richard.
Watu. Richard ni mzee wangu anaitwa Richard.
Okay.
Appreciate sana kwa mzee. Lakini mimi naitwa Mkasa Richard.
Sio Benadi, Mkasa Richard.
Richard. Kwa hiyo wengi wamekuwa kina Lichi wengi. Kwa hiyo kila mtu Richard Lichi Lichi, nikasema hamna, sio utaratibu.
Okay.
Mimi nikatengeneza kitu changu Chadi. Ya watu wakaongezea talent. Kwa hiyo kwa sababu vipaji vilikuwa vingi kuimba, ya kaza wa kaza. Ni kaza wa kaza.
Kadha wa kadha.
Kadhalika.
Kadhalika. Kadhalika.
Nini yellow?
Huyo atanishindaga naye.
Kadhalika.
Huyo nashindaga kumsema. Kwa hiyo watu ndo wakanipa talent, ila mimi naitwa Chadi. Inatosha, ila ukiongezea talent ni watu. Kwa maana kuna watu
Nice. You got talent, una vipaji vingi. I appreciate. TX mwalimu, urudi, utarajii tena kurudi kwenye professional yako ya ualimu?
Mi ni moja kati ya comedian ambao wamebahatika kuwa na elimu kubwa. Sijisifii lakini najisifia. Na bachelor ya hesabu na kemia. Lakini naitumia kuchekeshea.
Wewe ndio ule mwalimu wa math ambaye unauliza watu hawatofika mbali.
Sasa hizi najiuliza mwenyewe.
Hapa ni wa?
Hapa ni wapi?
Hakuna noma TX mzangu. Ole mola sana.
Nale mola sana.
Mola hene.
Mola sana.
Okay, karibu sana bwana.
Asante sana kwa kweli.
Karibu sana mzee wangu.
Kwa kweli nashukuru kwa kweli TBC. Kwa kweli mnavuma yani mpaka kule kwetu bali eti Bariadi.
Rombo.
Kule kwetu Rombo. Kwani nimetaja kwetu? Umesikia?
Sijasikia.
Sawa, kwetu mimi ni Rombo kwa kweli.
Tarakea.
Rombo kabisa, naitwa Kimaro.
Vitu sita tofauti. Vitu nane tofauti.
Yaani kwamba unakataa kwamba mimi sio Kimaro.
Sasa sura sound kisukuma kabisa ngosha.
Nimekwambia mimi nimekulia Marekani. Yaani haka nikau Marekani kananisumbua.
Kapo ndani yako. Hatari sana. Hatujajua asili yako, of course kabila, either unakuwa Msukuma ama tu unaweza tumeona Masanja mkandamizaji like yeye ni mtu wa Mbeya na anatumia ile lafudhi ya Kisukuma. Kwako?
Mimi Mimi nimekaa sana na Wasukuma, sio Msukuma really, lakini nimezaliwa Usukumani, nimekulia Usukumani Mwanza.
Okay. Wapi huko? Okay.
Ya, nimekulia kule, nimesoma kule, nimekuja kutoka tu shule nikahama na maisha ndo nikawa nimefika huko. Yeah.
Hakuna noma mwana. Vipi game inalipa mtu unaokota eh?
Yeah, game inalipa. Sasa mimi nasemaga kwamba game inalipa kwa sababu mimi na talent mbili.
Okay.
Ninachekesha lakini pia ni mwandishi wa movie na pia ni actor.
Oh.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema sanaa inalipa sana.
Okay.
Yeah.
Mtu mwingine anayemjua mwenye hivyo vipaji vya kuandika movie na kuchekesha ni Nalimi Joseph.
Yes.
Moja ya watu ambao wana talent kubwa ya kuchekesha, ya kuandika movie of course na kuact.
Yeah.
So wewe ni mmoja wapo pia ambao unafanya hivyo. Hongera sana mzee wangu.
Yes. Yeah, asante sana na tumekuwa tukifanya naye pia vitu vingi Nalimi, tumewahi kuja naye hapa mwaka jana tulikuwa tuna project tunaiandaa.
Safi. Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Maisha yanasonga.
Maisha yanasonga rafiki yangu.
Ugali wa Kisukuma lazima uende wa Kisukuma.
Ugali wa? Hamna, ugali wa Kichaga sisi.
Chaga la kula ndizi.
Lakini mimi sio Msukuma nimekwambia.
Wewe ni Mchaga wa Rombo Tarakea.
Mchaga wa Rombo kabisa Tarakea. Mimi naitwa Kimaro.
Maro, Masawe, Shirima.
So Kimaro, wewe mbona unaongeza majina mengine?
Kimaro.
Yeah.
Wabeja.
Asante sana Waweja Koromba.
Mtumishi vipi? Kaskazi hapo. Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kuitengeneza hiyo sauti imekuchukua muda gani? Like yeye unavyo sound kama ni mchungaji kabisa.
Nataka kuona hii sauti ni ngumu, mtu ajaribu hapo. Nishakohoa sana kwenye stage.
Jioni ya leo.
Nikamwambia Dula nitakufa na hii sauti. Lakini sasa hivi na sound tu. Habari. Watu wanaitika.
Wanaitika.
Imenichukua muda kidogo kuizoea, Ni ngumu, imenichukua muda.
Okay. Lakini sasa hivi fresh. Hivi hawa kabisa mapasta kabisa hawajawahi kukucheki na nini, ngombe wewe dogo unazingua, unajua unachokifanya.
Ndio marafiki zangu wanani DM, wanani wewe unatisha.
Sasa
Hapo hapo simamia. Usiende sehemu yoyote. Ndio marafiki zangu. Na mmoja kati ya marafiki zangu ni huyu bwana. Kama mjui, kakake ni mchungaji kabisa. Usione hapa uhuni huko kujivalisha valisha haya maana nini?
Ufuzi kofia.
Lakini kaka yake ni mchungaji kabisa. Na ndo alipiga simu katika wachungaji ambao wa kwanza kabisa kunipiga simu ni kakake, akaniambia hapo hapo shikilia.
Shikilia hapo hapo.
Hapo hapo.
Okay.
Cha msingi ongeza gia tu. Basi.
Tuondoke. Hakuna noma. Sema nao unapopatikana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi uongeze followers.
Haya sasa kama kuna mtu hapo ana smartphone na vitu hivyo atoe.
Toa.
Angalia, andika hapo jina Obama underscore. Obama TZ underscore. Ukishafika hapo kuna kaneno pale kameandikwa follow. Kwa hiyo kwa pamoja mna follow hapo. Unakuwa unaziona kazi zangu live. Ninapokuwa na hubiri injili za kitaa kwa kitaa, watu wanatoa ushuhuda.
Bili.
Kuna watu kama kina Dinya wananikoroga, lakini niko nao hivyo hivyo, nakoma nao
Fungu la 10 linatoka lakini
kiubishi mno.
vijana wa hovyo hawa.
Yaani
Hakuna noma. Obama TZ, salute sana mzee wangu. Tunapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Mwanangu mwenyewe hapa.
Mimi mtandao wa kijamii Instagram napatikana madirisha_comedian.
Okay.
YouTube na mitandao mingine yote unaandika tu Madirisha Comedian unanipata ya.
Sawa. Hakuna noma. Twende kwa TXDULLAH.
Mi kama ilivyo hivyo TXDULLAH kokote, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, YouTube, TXDULLAH.
Comedian msomi. Sawa.
Ana usomi wowote.
Elimu imekusaidia nini?
Ana usomi wowote, kasoma tu.
Kasoma.
Kinachomsaidia kasoma tu. Ila hana usomi wowote.
Ana usomi wote.
Ana usomi wowote huyo.
Yaani kinachomsaidia kasoma tu.
Yaani kilichomsaidia kaenda darasani tu basi. Lakini huko elimu siku hizi hazitusaidii huko. Huko elimu ya mtaani ndio inatusaidia. Mimi usinione hapa, mimi nina PhD. Na PhD ya mifugo.
Ya nini?
Pharmacy hardware. Pharmacy hardware diploma.
Mimi hapa ya PhD
Mwongo.
Ya mifugo.
ya mifugo na utalii.
watu wanakuja, mtumishi, hatuna ajira. Wewe unasoma mifugo, uko Sinza, una akili wewe? Mtumishi, hakuna ajira, tuombee. Elimu yako PhD ya mifugo, unaishi Sinza.
Hivyo una akili ndugu yangu Madirisha wewe?
Enda Chanika huko ndani ndani Gongo la Mboto Mbagala ukafuge mifugo. Sinza. Sinza kila nyumba ba. Tumalize mwanangu Chardtalent.
Mi Chardtalent ya tuliyosema Richard, unachukua ile Chad tu inatosha.
Inatosha.
Yeah, alafu sasa hivi Insta wananifahamu kidogo, ukiandika tu Chad inakuja pale. Yeah, hakuna haja ya kumaliza jina lote.
Insta wamekuverify.
Wananing'ang'aniza sema nakataaga. Hawa ndo waliambiwa, waliombwa kuverify.
Kufanyaje? Kufanyaje?
Kuwa verified. Kuwa verified.
Waliosoma Aje.
Kama alivyosema. Yaani waliniomba Instagram kama alivyosema Dula. Kwamba wanataka wanifanyie hivyo walivyosema Dula. Kwa hiyo mimi nikakataa, ila yeye Dula alikubali. Kwa hiyo waliniomba mimi nikagoma na naendelea kugoma, sitakubali. Kwa sababu bila verified.
Bila nini? Verified.
Verification.
Verification. Yeah. Hivyo.
Sawa, Msiri na wana producer wa kipindi pamoja na Golden Journalist ya Solo Flow Manager wanatamani wimbe kidogo. Pascal pia anataka imbe. Ngoma gani?
Vijana wa makanisani.
Tuondoke vijana wa makanisani.
Vijana wa makanisani nyimbo simple tu unakuta imeimbwa vizuri tu. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Simple tu, watu wanasikiliza wanaelewa. Yaani kwamba wanajua Mungu amejibu. Sasa vijana wa makanisani wakiona wachumba wapya, alafu mchungaji ameshasema kuna kijana wangu anaimba vizuri hapa. Amejaribu amejaribu kwa, yani amejibu inakuwa amejaribu. Yesu anakuwa Yaisu. Kwa wazee wanashindwa kuelewa huyu anamtukuza nani? Yaisu, Yesu. Watu wanakuwa wanachanganyikiwa hawaelewi.
Unaleta swaga hadi kwa jina la Yesu.
Aise, wanapitiliza. Kwa hiyo nimejaribu kuwakumbusha ila sasa hivi wako vizuri.
Okay.
Bado wamekomaa kwenye mitetemo ile. Mishipa inatoka paka shingo zinataka kuvunjika. Ila kidogo sasa hivi kidogo wamenyooka, wanaimba vizuri.
Hakuna no, make some noise kwa of course Chardtalent. Make some noise kwa TXDULLAH. Make some noise kwa Madirisha. Make some noise kwa Obama TZ. Till next time, wametisha kinoma noma, tawarika hapa ni nyumbani, si ndio eh? Bwana karibuni sana wanangu, tumefly, mmekuja, mmekutana na vijana, si?
Mimi nashukuru sana eh. Mipango. Acha tamaa sasa.
Mshauri, Msiri na suti yake ile, na umeona suti yake hajavaa vest ndani, ni mshauri yule.
Huyo designer achana naye.
Labda niwakumbushe pia.
Ndio.
Wewe umenikuta baa, mimi nimekaa, sawa? Alafu umekuta kuna kiti pembeni kipo wazi. Alafu unakuja kuniuliza nakwambia kuna mtu. Lakini nakaa mpaka naondoka hakuna mtu hajaja kukaa. Yaani hakuna mtu aliyekuja kukaa. Sasa una mind nini?
Sasa si hakuna mtu.
Sawa, sasa si mtu hajaja. Kama mtu nilisema kuna mtu, mpaka muda umeisha nimeondoka hajaja mtu, una mind nini? Hakuna haja ya kumind.
Hakuna haja. Shukrani sana wanangu. Makofi mengi tena kwa wanangu kutoka Cheka Tu, si ndio? Haya, sawa. Huyu anaitwa Chardtalent TXDULLAH, nakubali wanangu, anaitwa Madirisha Obama. Kwa jina ubarikiwe sana. Hakuna noma.